Kwa jina naitwa Daudi Kazimoto, ni mojawapo ya watu ambao tumekuja hapa kwa Paul Makonda kwa ajili ya kufuatilia, ambapo kama alivyotangaza kwa ajili ya kutafuta kazi, alisema kwamba anataka tuje wote tuje tuungane hapa kwa ajili ya usaili. Kwa hiyo mimi natokea kundi la watu wanaosoma maendeleo ya jamii, mimi ndo kiongozi wao. Ya, ndio hivyo.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mmefikia wapi hapa mlivyofika?
Mpaka sasa hizi tumeandika majina kwamba tuyapeleke kwetu tukayawakilishe kwa yeye mwenyewe Paul Makonda. Kwa hiyo kwa sasa tunasubiria kuitwa kwa sisi viongozi tukapeleke hayo majina.
Wewe umeshawahi kufanya kazi au ndo ukipata kazi ndio itakuwa mara yako ya kwanza?
Kia Mungu ni kwamba nimefanya kazi, labda tuseme kwamba labda nimeshajitolea sana. Unajua toka nimemaliza chuo nilikuwa najitolea tolea, kwa hiyo najipata vile part time, napata pata vinauli vya kuendelea kutafuta kazi sehemu nyingine. Kwa hiyo kama nitapata hii nitaajiriwa kabisa, ndo kazi yangu ya kwanza kabisa ya kufunga mkataba.
Wewe unadhani ugumu uko wapi katika kupata kazi?
Mimi nadhani yani ni mfumo. Mfumo ndo tatizo. Unajua tunamaliza, kuna kazi nyingi zipo zinatoka, lakini sasa unaweza ukahudhuria mpaka hapo unaona hapa tushahudhuria ma interview nyingi sana, usaili mwingi sana tumepitia. Na tunakutana makundi hivi hivi kama unavyoyaona hapa, afu nafasi zinapatikana 5. Sasa sijajua mfumo wao unakuweje. Yaani ni kama vile kupotezeana muda, wanatuita wengi, alafu baadaye unafika pale alafu hamna chochote unachokipata, unaambulia tu kuondoka na kushuhudia umati wa watu.
Mpango huu hapo Makonda unaonaje?
Ya, kama kijana mwenzetu mimi naona amefanya huu uamuzi ni mzuri sana. Na nadhani hata hapo anatutia moyo sisi vijana ambao bado hatujapata kazi. Unajua kuna watu hapa kama yeye alivyosema amemaliza mwaka 2012, leo hii ni mkuu wa wilaya. Kwa hiyo anazidi kutupa moyo. Kuna watu hapa wamemaliza toka mwaka 2011 na hawana kazi. Kwa hiyo mpango wake mimi naona ni mzuri kwa kama kiongozi kijana. Nadhani ndio maana sisi vijana wengi tulikuwa tunapigia sana viongozi wawe vijana kwa sababu wanajua machungu. Huwezi ukasema kwamba mzee anajua machungu tuliyopata, anachukulia bado si watoto, tunahitaji tulelewe, lakini tuna malengo yetu ambayo tunabidi tuyafikie. Kwa hiyo kwa Paul Makonda nadhani ameconsider hilo. Amegundua kwamba vijana wenzangu wanateseka kwa sababu anajua yeye amelipitia. Kwa hiyo huwezi ukajua utamu wa sukari kama hujauonja. Nadhani ndio hilo.
Mwitikio umeonaje siku ya leo?
Kama unavyojua ukishasema neno kazi, unaweza kupata hata zaidi ya watu 10,000 hata ukisema nafasi iko ni moja, kwa sababu watu wanazidi wanakuwa na matumaini tu. Kwa hiyo hata kama kwa hiyo mwitikio ni mkubwa. Nadhani hata hapa na wengine tu hawajasikia. Nadhani hata wangesema kwamba hadi mikoani waje, watu wangekuja. Kwa sababu ni kazi inayotafutwa. Kwa hiyo watu wana matatizo wengi. Kwa hiyo ukiona kama hivyo ndio ujue kabisa kwamba watu wengi wamemaliza chuo wako mtaani wanahitaji kazi. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri kwa kweli.
Maoni yako kwa serikali na watu ambao wanatoa ajira, mashirika binafsi?
Mimi nadhani yani kipengele kikubwa sana ambacho kinatuumiza sisi tunaotoka vyuoni ni huu mtindo wa kusema kwamba tunahitaji uzoefu. Uzoefu tunakuwa nao. Sasa wenyewe wanakuambia kama uzoefu wa miaka 5 mingapi. Sasa jamani, huyo mtu uzoefu ataupata wapi kama mwezi kumruhusu akakaa kwenye kampuni? Kwa hiyo unajikuta watu wanapata tabu, wanasubiri kwamba uzoefu, anakuja anaangalia kazi na mfiti, anajua pia naweza nikaifanya. Kazi inaweza kuifanya, lakini pale kipengele cha uzoefu wa miaka 4 na isitoshe maliza chuo mwaka jana au miaka 2 iliyopita, yote kila kwa angalia tangazo la kazi naandika tu uzoefu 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 uzoefu. Kwa hiyo yani maoni yangu kwa serikali iweze kuondoa kipengele hichi, yani command hata mashirika binafsi yaweze kuondoa kipengele cha uzoefu, kwa sababu kimekuwa kero sana kwa sisi watu tunaotoka vyuoni. Hatuna uzoefu. Sawa, uzoefu tunao. Nadhani kwamba sidhani kama kuna mtu ambaye ametoka chuoni pale, ametoka mpaka degree aweze akafanya kazi. Mimi nimesoma maendeleo ya jamii. Ina maana leo sitaweza kuanza kusimama kama hivi leo unanioje hapa, sinasimama naongea na wewe. Yeah, kwa hiyo maendeleo ya jamii nayajua na najua community vizuri kuitaka. Kwa hiyo ndio hivyo. Alafu na kingine serikali iangalie, sio kila mtu anaweza kufiti kwenye professional fulani. Kuna watu wana professional zao wamekaa wamesimama huko, wenyewe wanaenda kuangaliza wale ambao hawana professional. Kwa sababu tu ya nini? Ya hii kubebana bebana, yani kwamba huyu ni ndugu yangu yupo huko, hebu nimchukue. Kasoma mambo ya account, wanaenda kumweka kwenye mambo ya social work. Kasoma mambo ya nini huko, wanaenda kumweka. Yani unakuta ni mfumo huu ndio unaotatia. Yani tatizo kubwa ni mfumo. Kwa hiyo kama utakuja kubadilisha huo mfumo, naamini ili tatizo la kujaa watu kama hivi haitakuwepo tena. Ndio maoni yangu hayo hapo kwa serikali na kwa mashirika binafsi pia.